Kwa majina naitwa John Sendodo, ni wakili lakini pia ni afisa usalama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Sasa leo tarehe 28 mwezi wa 4 2020 tunazindua ripoti yetu ya hali ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa mwaka 2019. Na kama mnavyojua, sasa hivi kuna hili janga ambalo limetukumba Tanzania na duniani kwa ujumla la corona. Kwa hiyo hatukuweza kukusanya waandishi wa habari wala makundi mengine ya watetezi wa haki za binadamu kwenye ukumbi mmoja kwa sababu ya katazo la mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo tutafanya hii presentation ambayo ni summary kwa ufupi ya ripoti yote, na baadaye tutakuwa na mkutano wa online kwa kupitia Zoom pamoja na waandishi wa habari kuendelea kuwapa kwa undani zaidi kwamba ripoti hii inaeleza nini hasa. Sasa ripoti yetu imegawanyika katika sehemu sita. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya utangulizi tu, kujua namna ambavyo watetezi wa haki za binadamu wanatambuliwa na kulindwa na sheria mbalimbali za ndani ya nchi pamoja na kimataifa, lakini pia kujua mtetezi wa haki za binadamu haswa ni nani. Sehemu ya pili inahusiana na matukio mbalimbali ambayo madhila mbalimbali ambayo yamewatokea watetezi wa haki za binadamu kwa mwaka huo wa 2019. Lakini sehemu ya tatu inaongelea hali ya waandishi wa habari pamoja na media kwa ujumla kwa Tanzania, changamoto ambazo wanakumbana nazo na madhila ambayo waandishi wa habari pamoja na media kwa ujumla wamekuwa wakizipitia. Sehemu ya nne inahusiana na masuala ya usalama na tathmini ya hatari. Lakini sehemu ya tano inahusiana na nafasi ya asasi za kiraia, hali ikoje kwa Tanzania kwa mwaka huu wa 2019. Lakini sehemu ya mwisho inahusiana na hitimisho pamoja na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa kwenye ripoti hiyo. Kwa sasa nitaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya kwanza ambayo nitaelezea tu kwa ufupi concept ya mtetezi wa haki za binadamu. Kama ambavyo tunajua ni yule mtu ambaye anaweza kawa binafsi au kama kikundi ambaye anajihusisha katika kutetea makundi mbalimbali ya watu ambao wanatetea haki za binadamu. Lakini pia sehemu hii inaongelea majukumu ya watetezi wa haki za binadamu ikiwepo kutetea, kudokumenti matukio mbalimbali, lakini pia kuripoti na kumonita matukio mbalimbali ya uvunjifu wa haki za binadamu. Lakini pia sehemu hii inaongelea namna ambavyo mtetezi wa haki za binadamu analindwa na sheria za nchi, za kikanda na kimataifa. Lakini pia yale mambo ambayo yanamlinda mtetezi wa haki za binadamu lakini ambayo hayatambuliki kisheria, tunaita non-legal protection mechanism. Sehemu ya pili sasa inahusu sasa haya matukio ambayo yamekumba watetezi wa haki za binadamu. Ripoti hii ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba watetezi wa haki za binadamu wameendelea kufanya kazi katika mazingira ambayo sio mazuri. Kwa mfano, dawati la utetezi, dawati la protection kwa mwaka 2019 limerekodi visa 71 vya uvunjifu wa haki za binadamu kwa watetezi wa haki za binadamu. Sasa hili ni ongezeko la visa 19 kwa kuwa mwaka jana 2018 visa vilikuwa 52. Kwa hiyo kuna ongezeko la visa 19 zaidi kwa mwaka huu wa 2019. Na matukio mengi ambayo yamekuwa tumeyadokumenti katika mwaka huu wa 2019 ni pamoja na ukamatwaji wa hovyo wa watetezi wa haki za binadamu, mashtaka ya kugushi, vitisho, kupigwa, kuzuiwa kupata habari, pamoja na matukio mengine ya aina hiyo. Na kimsingi tumeona kwamba watu ambao Husika katika kuvunja haki hizo za binadamu ni state machineries ambao ni upande wa serikali, polisi, tumeona wakikamata hovyo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakitoa amri mbalimbali za watu kukamatwa, pamoja na watu ambao ni private companies pamoja na watu binafsi. Kwa mwaka huo huo pia wa 2019 tulirekodi matukio 10 ya uvunjifu wa haki za binadamu kwa watetezi ambao wanatetea maeneo mbalimbali, na hivi visa 10 ni tofauti na visa ambavyo vya waandishi wa habari ambavyo tutaona mbeleni kwenye sehemu ya tatu ambayo inafuata. Lakini pia katika kukabiliana na huu uvunjifu wa haki za binadamu kwa watetezi wa haki za binadamu, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu uliweza kuhakikisha una ratibu ufunguliwaji wa kesi 9 za kimkakati ambazo kesi zote hizo zimelenga katika kupinga sheria mbalimbali ambazo zimeonekana ni kandamizi kwa watetezi wa haki za binadamu. Lakini pia tumesaidia kesi 11 za watetezi wa haki za binadamu katika vituo vya polisi pamoja na sehemu za mahakama. Sasa nini matokeo ya huu uvunjifu? Ukiangalia, tutaangalia mbeleni pia, lakini ukiangalia kwa haraka haraka utaona kwamba watetezi wengi wa haki za binadamu sasa hivi activism imepungua, ule wanaharakati umepungua, na wengine mpaka imepelekea kwamba wameacha kabisa shughuli za utetezi. Ukiangalia kwa mfano sehemu kama Loliondo huko, watu sasa hivi wameacha kutetea haki za binadamu kwa sababu ya kuogopa kuogopea usalama wao. Kwa hiyo ni chati ambayo inaonyesha matukio kuanzia mwaka 2013. Utaona kulikuwa na matukio 56, 2014 41, 2015 25, na 16 40, na 17 46, na 18 matukio 52, lakini 2019 unaona kabisa kwamba chati imepanda juu, kuna matukio mangapi? 71. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ilivyo tangia mtandao umeanza kutoa ripoti zake za hali ya watetezi wa haki za binadamu mpaka sasa hivi matukio yanaongezeka na hayapungui. Sehemu ya tatu inaongelea hali ya waandishi wa habari kama watetezi wa haki za binadamu, lakini pia na tasnia hii ya habari kwa ujumla, media industry. Ripoti ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba waandishi wa habari wameendelea kuwa ni kundi ambalo liko kwenye hatari kubwa zaidi kuliko makundi mengine yote ya watetezi wa haki za binadamu. Ukiangalia ripoti ya mwaka 2018 utaona matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu kwa waandishi wa habari yalikuwa ni 16, lakini ukiangalia matukio hayo yameongezeka matukio mengine 20 zaidi kwa mwaka 2019, hivyo kufanya matukio kwa mwaka 2009 kuwa matukio 36. Na kesi ambazo zimekuwa zikiwa uvunjifu ambao ulikuwa unatokea ni pamoja na vitisho kwa waandishi wa habari, kunyimwa habari, kukamatwa ovyo na kufunguliwa mashtaka, kupigwa faini na kufungiwa. Kwa mwaka 2019 tutaona huko mbeleni kuna vyombo vya habari vingi sana ambavyo vimepigwa faini pamoja na kufungiwa. Lakini pia mara nyingine waandishi wa habari walikuwa wamekuwa wakinyang'anywa vifaa vyao vya kutendea kazi, kwa mfano kamera na vitu kama hivyo. Lakini pia ripoti inaonyesha kwamba changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwakumba waandishi wa habari pia zimetokana na sheria pamoja na kanuni mbalimbali ambazo zimekuwa zimetengenezwa, kwa mfano ile sheria ya makosa ya mtandao pamoja na sheria ya kanuni za maudhui za mwaka 2018. Hizo sheria mbili pamoja na sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 2016 zimekuwa zikitumika sana kuweza kukandamiza hizi haki za waandishi wa habari. Kwa hiyo hii ni chati ambayo inaonyesha haya matukio ambayo ile kutishiwa, physical threat, ile kutishiwa moja kwa moja, matukio ambayo tumerekodi yalikuwa ni 10, lakini ukamataji tumerekodi matukio 24 kama ambavyo grafu inaonekana pale, lakini pia kunyimwa haki ya kupata habari tumerekodi matukio 19, lakini vyombo vya habari ambavyo vilikuwa suspended pamoja na kufungiwa, kuna ile kufungiwa kwa muda na kufungiwa moja kwa moja, matukio pia tumerekodi matukio 6. Ripoti pia inaonyesha kwenye sehemu ya tatu sasa ya ripoti hii ambayo inaelezea masuala ya hali ya usalama pamoja na tathmini ya masuala ya usalama kwa ujumla wake. Ripoti hii inaonyesha kuwa kuna kuongezeka kidogo kwa level ya uelewa kwa watetezi wa haki za binadamu, na hii imetokana na mafunzo mbalimbali ambayo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umekuwa ukiyatoa kwa watetezi wa haki za binadamu mbalimbali nchini Tanzania. Lakini pamoja na kwamba kuna ongezeko la uelewa, bado changamoto imekuwa ni kubwa kwa sababu kunahitajika training nyingi zaidi, mafunzo mengi zaidi kutokana na kwamba matukio bado yanaendelea kuongezeka. Sasa hii inaweza ikawa inaleta picha gani? Kwamba huenda kwa sasa tunarekodi matukio mengi kwa sababu labda watu wanauelewa wa namna ya kuripoti matukio, wa namna ya kudokumenti matukio pamoja na kuya monitor. Kwa hiyo pia lakini kuna ongezeko la watetezi wa haki za binadamu ambao wamekuwa na nini ule ujasiri wa kuweza kuanzisha kampeni mbalimbali, lakini kufanya intervention mbalimbali hapa na pale kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la uzingatiwaji wa sheria, kanuni, polisi mbalimbali za nchi kuhusiana na masuala ambayo yanahusika na masuala ya haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu, masuala ya media, masuala ya asasi za kiraia, namna zinavyofanya kazi kwa Tanzania. Na hii ni kutokana na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikitungwa pamoja na marekebisho yake mbalimbali. Kwa hiyo nguvu kubwa pia tumeipeleka katika kuwapa uelewa watetezi wa haki za binadamu juu ya sheria hizi, kanuni pamoja na taratibu ambazo zinaongoza utendaji kazi wao. Pia kumekuwa na ongezeko la uelewa wa masuala mbalimbali ya namna ya kuengage, namna ya kushirikisha vyombo mbalimbali vya kikanda na kimataifa ambavyo vinahusika na masuala ya haki za binadamu. Utaona kwamba kwa mfano kwa miaka miwili mitatu mfululizo kwa Tanzania watetezi wa haki za binadamu wengi wamekuwa wakishiriki katika mikutano ya Tume ya Afrika, lakini mikutano ya UPR kule Geneva. Hizi zote ni jitihada ambazo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umekuwa ukizifanya katika kuhakikisha kwamba watu watetezi wanakuwa na uelewa na wanashiriki kikamilifu katika hizi forum. Lakini pia eneo la kurekodi matukio na kuripoti kama nilivyoeleza mwanzoni, uelewa umekuwa ni mkubwa, kwa hiyo matukio yanaripotiwa mengi zaidi. Ndio maana kama ulivyoona mwanzoni pale nilionyesha matukio yameongezeka, lakini nadhani yameongezeka kwa sababu pia watu wanauelewa wa namna ya kuyadokumenti na kuripoti. Pia ripoti ya mwaka 2019 inaonyesha uelewa mkubwa sasa wa usalama wa mtu binafsi maofisini, lakini pia sehemu za kazi pamoja na Masuala ya digitali sasa, teknolojia. Na ndio maana kwa mwaka jana kwa mfano tulitoa mafunzo kwa watu watetezi wa haki za binadamu 461, na hapa tulivuka lengo kwa sababu lengo letu lilikuwa kutoa mafunzo kwa watetezi 450, lakini tukavuka lengo tukatoa mafunzo haya kwa watetezi 461. Na hizi session, haya mafunzo yalikuwa yanatolewa kutokana na mgawanyiko wa kanda mbalimbali kama ambavyo mnajua. Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania umegawanyika katika kanda 11, kama ambavyo zimeonyeshwa hapo. Kuna kanda ya kaskazini, kuna Pemba huko, kuna Unguja, kuna kanda ya nyanda za juu kusini, kuna kanda ya mashariki na pwani, kuna kanda ya kati na kanda zingine ambazo hizi haya mafunzo pia yalikuwa yamelenga tofauti na kuwagawanya kikanda. Tulikuwa tumelenga pia maeneo mbalimbali ambayo hawa watetezi wanafanya utetezi. Kwa mfano watu wanaodili na watoto, watu wanaodili na haki za wanawake, haki za kijamii, haki za kiuchumi, uhuru wa habari, makundi maalum, na pia wafugaji pamoja na jamii za pembezoni. Kwa hiyo hii ni grafu ambayo inaonyesha kuanzia mwaka 2017 tulivyokuwa tunatoa mafunzo. 2019 kama nilivyosema tulikuwa tumeplani kutoa mafunzo kwa watu 450, lakini tuka exceed tukaenda mpaka 461. Kwa hiyo tumevuka kwa asilimia 2 malengo yetu ambayo tulikuwa tumejipangia, na miaka mingine ni kama unavyoona. Kwa hiyo kwa miaka mitatu tumetoa mafunzo kwa watetezi wa haki za binadamu 981. Sehemu ya tano inaonyesha hali ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kufanya kazi kwa asasi za kiraia Tanzania kwa mwaka 2019. Sasa ripoti inaonyesha hali ya uhuru wa kupata habari, hali ya uhuru wa kutetea haki za binadamu, utawala wa sheria, ushirikishwaji wa wananchi, kutokutengwa, kuhusishwa katika maamuzi yanayohusu maslahi ya wananchi, uhuru wa kujumuika umeshuka kwa kiasi kikubwa. Na jambo kubwa ambalo limekuwa likichangia ni hizi sheria ambazo zimekuwa zikitungwa mara kwa mara na zile ambazo zimekuwa zikirekebishwa. Kwa mfano kwa sasa hivi sheria ambayo tumekuwa tukiipigia kelele ni hii ya wakuu wa mikoa, pamoja na hii sheria ya polisi na huduma za polisi jamii ya mwaka 69. Na hizi sheria zimekuwa zikitumika kuminya uhuru wa kujumuika, uhuru wa kukusanyika, kwa sababu hii sheria inakutaka utoe notice kwa kamanda wa polisi, asafu yeye ndo akupe ruhusa ya kwenda kufanya mkutano wa hadhara. Lakini imekuwa ni tofauti na sasa hivi, sio mikutano ya hadhara tu, hata mikutano ya ndani imekuwa ikizuiwa mara kwa mara kwa kutumia sheria hizi. Lakini pia kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria. Kwa mfano sheria zinazoongoza asasi za kiraia zimekuwa kwa mfano mwaka jana zilibadilishwa na kuleta madhara mbalimbali kama ambavyo mnajua. Sasa hivi msajili wa vyama vya siasa amepewa mamlaka makubwa ya kuweza hata kufanya uchunguzi, wakati hili swala tunajua kabisa kwamba ni swala la polisi, wao ndio wana mamlaka kufanya uchunguzi wa asasi za kiraia endapo wataona kwamba kuna jambo lolote ambalo halijakaa sawa, wanaweza wakachunguza. Lakini sasa hivi msajili akiona kwamba naye kuna jambo ambalo halijakaa sawa kwa upande wake, anaweza akashirikiana na vyombo vingine vya utekelezaji wa sheria na akaweza kufanya huo uchunguzi. Lakini sasa hivi pia kuna kuripoti kwa miezi mitatu. Ukipata pesa ambayo inazidi milioni 20 unatakiwa uombe kibali, upate approval, lakini pia Upeleke mikataba. Sasa hivi unatakiwa kurenew leseni, certificate of registration kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyiwa marekebisho ambayo tunaona kabisa kwamba kwa mwaka 2019 mabadiliko yamekuwa makubwa na impact yake kwa asasi za kiraia pia ni kubwa. Ripoti hii pia inaonyesha kwenye hii sehemu ya 5 kwamba mazingira ya utendaji kazi kwa asasi za kiraia bado yamekuwa sio mazuri. Kwa mfano, kwa mwaka jana tu kuna asasi za kiraia 4 ambazo zilifutiwa usajili moja kwa moja. Of course japo mbili, kwa sababu iliyoelezwa ni kwamba haya mashirika yanaenda kinyume na kanuni na katiba zao wenyewe ambazo wamejitengenezea. Lakini mashirika mawili of course yenyewe yaliomba kabisa kwamba yanataka kuondoa. Lakini mashirika 158 pia yalifungiwa moja kwa moja kutokana na kwamba yalishindwa kukidhi vigezo na masharti ambavyo vipo katika marekebisho ya mwaka jana ya sheria ya asasi za kiraia ya mwaka 2019. Kwa hiyo kama nilivyosema, ile sheria pia ilikuwa na impact ya kutaka wale ambao walikuwa wamesajiliwa katika sheria zingine sasa waendane, wa comply na haya marekebisho ya sheria ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mwaka 2019, na kwa wale ambao walishindwa kutimiza hivyo vigezo na masharti basi waliweza kufungiwa. Kwa hiyo mashirika 158 yote yameweza kufungiwa kwa mwaka 2019. Ripoti hii pia inaonyesha kwamba kuna matukio mbalimbali ya kufungiwa kwa sababu tunapoongelea uhuru wa asasi kufanya kazi zao kwa uhuru, tunaongelea pia masuala ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa hivi vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa mwaka 2019 ripoti inaonyesha media 5, kwa mfano Watetezi TV ambayo ni TV yetu ya ambayo iko registered under THRDC, lakini IOTV hizi zilipewa faini ya milioni 5 kila moja kwa kushindwa kuweka polisi zao kwenye mitandao. Polisi hizi ni sera ambazo zinalinda walaji wa huduma za hizi TV. Kwa hiyo kwa kushindwa kufanya vile waliweza kupigwa fine, lakini uzuri ni kwamba baadhi ya hizi TV, kwa mfano Watetezi TV, walikata rufaa kwenye baraza la ushindani na kesi bado inasubiri maamuzi. Televisheni zingine 4, Gilbon TV, Online TV, Azam TV pamoja na zingine 2 ambazo ni Kwanza TV pamoja na Kwanza TV ambazo pia nazo zilipewa faini kwa kwenda kinyume na sheria ya kanuni za maudhui mtandaoni. Kwa mfano hawa Kwanza TV, hawa Gilbon TV, Azam TV nao walipigwa faini kwa kuposti wanasema habari ambazo zimekatazwa, restricted information, na kwa kumiliki pia account online bila kuzisajili. Na hii Kwanza TV yenyewe pamoja na kupewa onyo ilifungiwa kwa miezi 6, lakini sasa hivi ishamaliza kifungo chake cha miezi 6, kwa hiyo inaendelea na kutoa huduma kama kawaida. Sasa baada ya kuona hali ya ilivyo, pia kama sehemu ya advocacy, kama sehemu ya uchechemuzi, nilieleza mwanzoni kwamba tumekuwa tukitoa mafunzo kwa ajili ya Wa haki za binadamu kuweza kushiriki moja kwa moja kwenye hizi taasisi mbalimbali za kikanda pamoja na kimataifa zinazohusika na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo kwa mwaka jana tuliweza kushiriki katika mkutano wa 65 wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu. Na moja ya vitu ambavyo tulifanya, tulielezea hali ya haki za binadamu Tanzania na watetezi wa haki za binadamu, na hiyo ikapelekea kwamba tume ikaguswa, ikaweza kutoa tamko la kuonesha hali ya kushuka kwa haki za binadamu kwa Tanzania, ambapo Tanzania ilitakiwa tume ilitaka Tanzania kuchukua hatua chanya za kuweza kutatua haya matatizo ya uvunjifu wa haki za binadamu. Hii ni chati pia ambayo inaonyesha matukio ya uvunjifu wa haki za hizi media outlets pamoja na waandishi wa habari kama inavyojionyesha hapo kwa mwaka 2018 na 2019. 2019 matukio 24 pamoja na tukio moja ambalo linaongelea masuala ya media outlets pamoja na matukio 6 ambayo yanaongelea hizo channels mbalimbali, online channels ambazo ziliweza kufungiwa kwa mwaka 2019. Sasa impact ya hali yote hii ni nini kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu? Tumeona kabisa kwamba watetezi wa haki za binadamu ambao wanafanya kazi kwenye makundi mbalimbali, sasa hivi ule wanaharakati umekuwa umeparalyze. Yaani sasa hivi mtu ukitaka kutetea haki za binadamu kwanza unajiuliza nani ananichungulia, nani ananiangalia? Kwa hiyo hali imekuwa sio kama zamani. Sasa hivi watu washaanza kusema kwamba sasa hivi ukitaka kufanya kitu usitoke wazi, fanya low profile, watu wasikuone sana. Hii yote ni kwa sababu ya changamoto za kiusalama ambazo zimeweza kujitokeza kwa mwaka huo na miaka mingine ya nyuma. Lakini pia watetezi wa haki za binadamu kama nilivyoeleza mwanzoni, wengine wameacha kabisa kufanya kazi zao za utetezi wakihofia usalama wao. Lakini pia ule umoja na mshikamano kati ya asasi za kiraia umekuwa umepungua. Nakumbuka ni mwaka jana kama sio mwaka 2018 tuliandaa tamko la pamoja. Baadaye kuna baadhi ya asasi za kiraia wakajitoa wakasema kwamba wao hawajashiriki katika kutengeneza tamko hilo, lakini yote hayo ni kwa sababu ya uoga wa namna moja ama nyingine. Lakini pia ishu kubwa, masuala makubwa ya kitaifa kama vile masuala ya katiba mpya sasa hivi yamekuwa hayaongelewi kabisa kwa sababu ya uoga tu wa watetezi wa haki za binadamu. Hii chati inaeleza vitu vingi sana. Kuna huyu jamaa anajaribu kuwaita wenzake washirikiane. Huyu mwingine wa katikati na mwenzake wanasema no thanks, kwamba sisi hatutaki. Mwingine anasema we are too busy, kwamba wao wako busy sana, kwa hiyo na wenyewe hawataki kushirikiana na wengine. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi kila mtu ukiangalia kwenye sekta yetu ya asasi za kiraia, kila mtu sasa hivi amekuwa yuko kivyake. Hii ndio ripoti inavyoonyesha. Kwa hiyo kwa hitimisho sasa, bado hali ya watetezi wa haki za binadamu kwa ujumla sio nzuri, kwa sababu watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakiendelea kufanya kazi katika mazingira magumu, na kwa maana hiyo hatua za haraka na za kiubunifu zinahitajika kuchukuliwa ili kuweza kukabiliana na hatua hii. Lakini pia umoja na mshikamano kati ya asasi za kiraia unahitajika sana, kutokana na kwamba tumepitia kipindi kigumu, lakini tunaenda kupitia, labda huenda tukapitia kipindi kingine kigumu zaidi, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka.
Mapendekezo kadhaa ambayo mtayaona kwenye ripoti ni mengi kidogo, lakini tumejaribu kuelezea machache kwamba lazima serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutambua na ku legalize masuala ya na kuweka mazingira mazuri ya utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu, lakini pia iache kuogopesha watetezi wa haki za binadamu pale ambapo wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumeomba sheria mbalimbali ambazo ni kandamizi, kwa mfano sheria ya makosa ya mtandao, sheria ya huduma za habari pamoja na kanuni zile za maudhui mtandaoni, sheria ya wakuu wa mikoa, sheria ya huduma za polisi na polisi jamii, pamoja na yale mabadiliko ya sheria ya asasi za kiraia. Zote hizi tumeomba kwamba ziweze kurekebishwa ili kuweza kuongeza wigo wa utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu nchini. Lakini pia tumeendelea kusisitiza kwamba ili kuweza kukabiliana na matukio ambayo yanaendelea kuwakumba watetezi wa haki za binadamu, basi tuendelee kufungua kesi za kimkakati ili ziweze kusaidia mabadiliko mbalimbali ya sheria pamoja na mifumo ambayo ni kandamizi. Lakini pia tuendelee kushiriki katika forum mbalimbali za kikanda.